Inaonekana ni kama Diamond anaenjoy sana pindi ambapo anakuwa na watoto wake ambao ameweza kuwazaa mpaka hivi sasa. Imesambaa video ikimwonyesha yeye akiwa na watoto wake ambao ameweza kuwazaa wakiwa wapo nje kwenye nyumba yao kwa Mama Dangote, huku mama yake na Diamond, Mama Dangote, akimwambia Diamond kwamba asiwacheleweshe warudi ndani wakale. Na hii imeonekana kwamba Diamond yupo karibu sana na watoto wake. Siku za hivi karibuni walionekana wakiwa na mama yao kule Zari the Boss Lady nchini Uganda, na wananchi wakaanza kuhoji kwa nini wamekwenda Uganda na wasije Tanzania kwa baba yao, lakini pia kwa bibi yao na ndugu zao wengine ambao wapo huko Tanzania. Sasa walimwengu wameweza kujibiwa baada ya Mama Dangote kuweza kuposti video ikimwonyesha Diamond pamoja na watoto wake hao ambao wako pamoja, na inavyoonekana ni watu ambao wanafurahia, lakini pia wanaenjoy wakati ambao wapo nao. Na Diamond ameonekana kuwa ni mtu ambaye ana upendo sana na watoto wake, na watoto wake pia inaonekana ni kama wanaenjoy, wanatoka wanatembea wote, lakini pia wanazungumza. Inaonekana kwamba wanabadilishana mawazo na ni upendo wa kawaida kati ya baba kwenda kwa wanaye, lakini pia wanaye kwenda kwa baba yao, namna ambavyo wanavyojenga uhusiano wa karibu. Kwa hiyo Diamond ameonekana ni mtu ambaye anajenga uhusiano wa karibu kati yake yeye pamoja na watoto wake, na ameonekana pale Tiffah Dangote, ameonekana Nillan. Sasa walimwengu wamekuwa hawana dogo, kila ambacho wanachokiona lazima waweze kutia neno. Sasa kwenye comments ambazo zimeonekana baada ya hii picture na video kuweza kupostiwa na Mama Dangote, umeweza kutoka na hisia tofauti tofauti. Wengine wamesema kwamba watoto ni kama wanafanana sana na Diamond, lakini pia wengine wameweza kusema namna ambavyo watoto wanatembea, lakini ni kama vile ambavyo wanavyotembea Diamond. Kwa hiyo wamehusianisha kati ya kile wanachokiona kati ya baba pamoja na mtoto, lakini pia watoto pamoja na baba yao, wameweza kuwahusianisha na kuonekana kwamba wanafanana kwenye kila kitu, kuanzia mionekano, lakini pia hata namna ambavyo wanavyotembea wote wawili, baba anavyotembea, lakini pia watoto wanavyotembea, imeonekana kwamba wanafanana wote. Watoto wanafanana baba matendo mpaka sura, lakini pia baba anafanana na watoto matendo mpaka sura. Sasa nikipita na comments za walimwengu juu ya hii post ambayo ameposti Mama Dangote, wanasema kwamba da, I say, mbona kama wanatembea kama baba yao jinsi ambavyo wanatembea vile vile, copy and paste. Mwingine anasema kwamba da, I say, wanapendeza. Mwingine anasema kwamba nyumba ya kifahari sana hiyo iko wapi? Mwingine anasema kwamba Mama Dangote na wajukuu zake anaonekana kwamba ana upendo wa dhati kwa wajukuu hao. Lakini mwingine anasema kwamba Diamond ana upendo wa dhati sana kwa watoto wake, hajaiacha mtoto wake yote akateseka. Lakini mwingine anasema kwamba da, hawa watoto wanakula bata sana, jinsi ambavyo wanavyofurahia maisha ni kama wapo dunia nyingine, kama sio hii dunia ambayo tunaishi. Huyu anaweka makopa kopa tu akionyesha kwamba amefurahia juu ya kile ambacho amekiona. Mwingine anasema kwamba bibi ana upendo wa dhati na wajukuu zake. Hii ni mfano wa kuigwa kwa bibi wengine pia kuwa na upendo wa dhati kwa wajukuu ambao wanakuja kuwatembelea hususan kwenye kipindi cha likizo. Huyu anasema kwamba Diamond na watoto wake wanapendana. Huyu mwingine anasema kwamba Diamond na watoto wake ni watu ambao hawaachani licha ya kwamba wanaishi mbalimbali, lakini wakikutana wamekuwa ni watu ambao wanafurahia maisha yao. Huyu mwingine anasema kwamba Diamond ni baba kweli kweli, anajua namna ya kuweza kulea watoto, lakini pia anajua namna ambavyo anatakiwa aishi na watoto wake. Mwingine anasema kwamba da, aisee kweli Diamond unaishi pazuri. Cheki nyumba ilivyo nzuri, cheki mandhari ilivyo mazuri, natamani ningekuwa hapo. Huyu mwingine anasema kwamba da, aisee wanatembea kama baba yao jinsi ambavyo wanavyotembea. Vile vile hakuna kilichokosekana hapo. Diamond anavyotembea ni kama vile watoto ambavyo wanavyotembea. Mwingine anasema kwamba da, nice couple, nimefurahi kuiona hii video. Kwa hiyo kumekuwa na michanganuo tofauti tofauti juu ya kile walimwengu ambacho wamekipokea kwenye hii video ambayo ameshare Mama Dangote ya Diamond pamoja na watoto wake. Walimwengu walikuja wakamwijia juu Zari kuona namna gani ambavyo wanapeleka watoto wake Uganda, lakini ameonekana sasa watoto wake wapo na mama na baba yao. Lakini achilia hivyo, jana pia alionekana Esma Platnumz ambaye ni mdogo wake na Diamond, ni dada yake pia, aliweza kuonekana kwamba akiwa na watoto hawa pia wakiwa wanafurahia Happy New Year, wakiimba, lakini pia wakienjoy, wako vacation. Kwa hiyo wameonekana kwamba ni watoto ambao wamekuja kula holiday pamoja na familia ya baba yao, kwa maana kwamba wamekuja kuunganika na ndugu wengine ambao wapo upande wa baba yao. Kwa hiyo imekuwa ni hivyo kwamba wakati mwingine wanaishi kwa mama yao kule nchini Afrika ya Kusini, wengine wanakuja Uganda. Kwa hiyo wakati mwingine pia wanakuja Tanzania ambako aliko baba yao. Imekuwa ni maisha yao hayo ambao wanayaishi watoto ambao ni Nillan pamoja na Tiffah Dangote, wanakuja kujumuika pia na watoto wengine ambao Diamond yupo nao hapa Tanzania. Kwa kuwa unaichukuliaje hii taarifa, unaionaje kuona watoto ambao wanakuja kuenjoy na baba yao, lakini baba anaonyesha pia upendo wa dhati kwa watoto wake? Maana yake imekuwa pia sio kawaida kwa baba, wakati mwingine wamekuwa baba wako busy sana na mambo yao kuliko vile ambavyo wanatakiwa kuweza kutekea kwa ajili ya watoto wao. Lakini Diamond ameonekana ni baba ambaye anajua wajibu wake kwa watoto wake. Ameonekana kuwa ni mtu ambaye anachukua tahadhari zote juu ya watoto wake, namna ambavyo wanavyopiga nao story, namna ambavyo wanavyo Associate nao, inakuonyesha namna gani ambavyo ni watu ambao wapo karibu sana kati ya baba pamoja na watoto, tofauti na watoto wengine, lakini pia wazazi wengine. Lakini pia kwa bibi pia, Mama Dangote pia ameonekana kuwa ni bibi ambaye ana upendo wa dhati kwa watoto. Maana kwenye video anamwambia Diamond usiwapeleke mbali, warudishe ndani waje wapate chakula. Kwa hiyo inakuonyesha namna gani ambavyo bibi ana take care kwa ajili ya wajukuu zake, na ni bibi ambaye anajua majukumu yake na namna ambavyo anapaswa kuweza kuwalea wajukuu wake. Kwa hiyo pia hili ni somo lingine kwa bibi wengine kuweza kujifunza hapa, kuweza kuhakikisha kwamba unachukua somo lakini unakuwa ni mtu ambaye una take care kwa ajili ya familia yako, iwe na watoto wako, iwe na wajukuu zako, kwa sababu huo ni wajibu wako kama bibi kuhakikisha kwamba unatoa upendo wa dhati kwa hao wajukuu zako, lakini pia kwa familia yako yote kwa ujumla ambao wanakuja kutembelea, hususan kwenye kipindi hichi ambacho ni cha holiday, ambapo watu wengi wanajumuika kwa pamoja, wanakuwa vacation, wana enjoy, lakini pia familia zinakutana kuweza kubadilishana mawazo. Diamond ameonekana yupo na watoto wake nyumbani kwa mama yake, Mama Dangote. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu mojawapo ambapo watu wanakutana sana kwenye kipindi kama hichi. Kwa upande wako iko vipi? Unajengaje uhusiano wako kati yako wewe na familia yako, kwa maana kwamba watoto wako lakini pia wazazi wako, huenda mke wako au mume wako, unajengaje huo uhusiano? Drop comment yako hapo chini. Lakini pia unaonaje maisha ya Diamond ambao anaishi pamoja na watoto wake Nillan pamoja na Tiffah, lakini pia watoto wake wengine? Lakini pia unaonaje maisha ambayo bibi yupo nayo na upendo wake kwa wajukuu zake, Mama Dangote kwa wajukuu zake, jinsi ambavyo anavyotekea kwa ajili yao, unaonaje huo upendo wake kwa wajukuu zake? Drop comment yako hapo chini kupitia Marjo TV, lakini usisahau kulike, kucomment, bila kusahau kusubscribe. Utakuwa mtu wa kwanza kuona pata notification zetu pindi ambapo tukisha upload. Hii ni Marjo TV mtazamaji.